Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba kwa mara nyingine tena Konde Boy, hii ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu tunaona kwamba Harmonize akiwa anamvimbia Diamond, ikiwa ni wiki ya kwanza tayari imeisha baada ya mwezi huu hapa wa saba kuingia, ni wiki ya kwanza tayari imeshapita, na tayari tunaelewa kabisa kwamba katika page tofauti tofauti, katika platform tofauti tofauti huko mitandaoni kama zile streaming platforms, huaga wanatoaga result kwa kila wiki kwamba ni msanii gani ambaye anafanya vizuri. Yani kila wiki huaga kuna platform tunaelewa kabisa kwamba huaga zinatoaga majibu au zinatoaga listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa wiki hiyo. Tunakumbuka kwamba huaga wanatoa kwa kila wiki, it means kwamba wanatoa mara tatu kwa mwezi, alafu mara ya nne wanatoa result ya mwezi mzima. Umeona? Yani kwamba kwa mfano tukizungumzia platform ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania katika upande wa streaming platform za music, BOOMPLAY. BOOMPLAY ni moja kati ya platform ambazo tunaelewa kabisa kwamba hapa Bongo ni platform ambayo inatumika zaidi. Sasa huko BOOMPLAY bwana, ni kwamba kwa kila wiki huwaga wanatoaga listi ya wasanii ambao wana trendi sana, ngoma zinazo trendi, wasanii ambao wamepata streams nyingi zaidi na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo wanafanya hivyo kwa wiki tatu, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu wiki ya nne manake ni inakuwa ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo pale sasa wanatoa listi tena ya wasanii ambao wametrendi zaidi kwa mwezi mzima, wasanii ambao wamepata streams nyingi zaidi kwa mwezi mzima na wasanii ambao ndo top artist kwa mwezi huo. Umeona? Kwa hiyo kwa huu hapa mwezi wa saba sasa hivi ukizingatia kwamba leo ni kama tarehe 8, tarehe 9 leo. Umeona? Kwa hiyo it means kwamba siku 7 tayari zimeshapita, which means kwamba ni wiki tayari imeshapita. Sasa wametoa listi ya wasanii ambao wamekuwa ndo the top artist kwa top 5 artist kwa huko BOOMPLAY kwenye upande wa streams. Umeona? Kwa hiyo hapo sasa walivyotoa hii listi bwana, Harmonize ameitumia hii listi kumkong'ota kidongo tena Diamond Platnumz, kwa sababu unakumbuka vizuri tu kwamba Diamond bwana alimtambia sana Harmonize kutokana na kwamba yeye alikuwa amepiga views wengi zaidi YouTube, which ni kitu cha kawaida sana kwa Diamond kukimbiza kwa upande wa views YouTube. Lakini kitu kikubwa ambacho kilimfanya Diamond amtambie Harmonize ni kwamba kuanzia namba 1 mpaka namba 4 ni wasanii wake. Alafu namba 5 ndo Harmonize. Kwa kawaida huaga Harmonize anakuaga kwenye top 3, lakini kwa mwezi uliopita mwezi June mambo kidogo hayakuwa mazuri kwa upande wa Harmonize kwenye upande wa views huko YouTube, kwa sababu Harmonize alikuwa ni msanii ambaye amekamata nafasi ya 5 kwenye upande wa views. Alikuwa na views milioni 11 wakati Diamond alikuwa na 33, Rayvanny alikuwa na 23, akafuata Zuchu, akaja Mbosso. Mbosso ndo akawa namba 4, alafu namba 5 akawa Harmonize, kitu ambacho kidogo kiukweli sio kitu cha kawaida Harmonize kushuka kiasi hicho. Kwa hiyo Diamond bwana akaposti hiyo akampiga kijembe Harmonize ambayo tumeshaizungumzia katika video iliyopita, lakini baada ya hapo Harmonize pia akaja akamjibu, alafu akaweka tena posti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo tena kupitia Insta story yake Harmonize amemtupia kidongo kingine tena, kijembe kingine Diamond Platnumz baada ya kukutana na hii listi ya wasanii ambao wanakimbiza zaidi huko BOOMPLAY, ambapo hapa kuna top 5 artist ambao wanafanya vizuri zaidi BOOMPLAY. Kwa mujibu wa BOOMPLAY wenyewe wameandika kwamba weekly top artist kuanzia Juni 28 mpaka Julai tarehe 4 mwaka huu hapa 2024. Hizi ni rankings za wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi BOOMPLAY, ambapo kuanzia namba 5 ni Marioo. Namba 4 ni Zuchu, namba 3 ni Rayvanny, namba 2 ni Diamond Platnumz na namba 1 ni Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana amefanya vizuri BOOMPLAY kwa wiki hii iliyopita, na hii ndo list ambayo Harmonize ameitumia sasa kumtupia tena kijembe Diamond Platnumz, kwa sababu amepost hiyo list ya Harmonize katika Insta story yake, alafu akaweka pale, akaweka caption katika hiyo posti akaandika kwamba another week, taarifa ambazo mzazi hapendagi kupewa. Sina ngoma mpya. Ameandika hivyo Harmonize, afu akaweka pale emoji za kucheka. Kwa hiyo sasa anasema kwamba mzazi, hizi ni taarifa ambazo mzazi hapendi kupewa. Tunafahamu kwamba Harmonize anamrefer Diamond hapa, kwa sababu Diamond tunakumbuka alisemaga kwamba Simba na wanae. Kwa kama yeye ndo Simba alafu hao watoto wengine ni watoto wa, hawa wasanii wengine ni watoto wake. Sasa kama mzazi Harmonize anamwambia kwamba hizi ndio taarifa ambazo mzazi hapendi kupewa, kwamba mtoto wake amemzidi. Kwamba yeye yuko namba 1 kwenye upande wa top artist BOOMPLAY kwa wiki hii iliyopita, lakini yeye Diamond amekamata namba 2 na watoto wake wengine hawa wameshika nafasi zilizobaki hapo chini. Kwa hiyo hiki ni kijembe bwana. Kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize anamrefer Diamond kama mzazi, Kwa sababu yeye mwenyewe pia DIAMOND alisema kwamba hawa akina Rayvanny na Harmonize ni wanae na hawa akina Ibra na Mac Voice ni wajukuu. Sasa hiyo ndo story ambayo imetrend baada ya hicho kijembe kwenda kwa DIAMOND, na kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba star wa Bongo Flava Harmonize ni kama amemtupia jiwe kwa aliyekuwa bosi wake DIAMOND Platnumz. Kupitia Insta story ya Harmonize ameshare list ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwa wiki hii huko BOOMPLAY, ambapo yeye ndio anaongoza, kisha akaandika kwamba another week, taarifa ambazo mzazi hapendagi kupewa, sina ngoma mpya. Kwa hapo sasa Harmonize amemvimbia DIAMOND kwamba japo ukiangalia hiyo list ni kwamba Harmonize ndo anakimbiza yuko namba 1 pale, lakini ukumbuke pia kwa mwezi huu hajatoa nyimbo yoyote mpya. Umeona bwana, lakini bado anafanya poa. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na hapa bwana, zimekuja comment nyingi sana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Salim amesema kwamba bwana, kwa hiyo baba akujibu kuwa yeye kwa hiyo huyo baba naye pia akujibu yeye pia kutoa mziki ilikuwa ni mwisho mwezi Machi, kwa Masava bado inakunyanyasa. Sasa huyu ni shabiki wa DIAMOND amekuja kumtetea DIAMOND kwamba DIAMOND naye pia kwa hiyo inatakiwa akujibu kwamba na yeye pia unatakiwa ukumbuke kwamba yeye mara ya mwisho kutoa ngoma mpya ilikuwa ni mwezi Machi, yani mwezi wa 3, na ngoma yenyewe ni Komasava ambayo inafanya vizuri mpaka leo. Okay? Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Hey Jamal anasema kwamba bwana, wewe na yeye nani katoa ngoma ya mwisho, endelea kujitekenya. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika bwana, album ya mama ina ngoma ngapi vile? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Aisha Joseph amesema kwamba bwana, yani maarufu wa wiki faida ni nini? Wewe si umetoa album juzi au umesahau? Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment, lakini bado comment zinaendelea kushuka. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, Komasava imetoka mwezi wa 4, Sensema imetoka juzi tu, wakijipa na makiki upya na album juu nyimbo 100. Aha. Haya, kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa bwana anazingua. Kuna mtu anasema bwana, mzee wa Insta story huyu, vijembe vinaendelea kama kawaida. Kwa mtu anasema bwana, Korosho si una album mpya wewe, mwache baba afanye kazi bila yeye usingefika mjini. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba watu wa kusini wakina Njomba Mchumali waogope sana na roho zao kama korosho. Kwa mtu anasema bwana, kiki tu za Tanzania, tufanyeni kazi jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu bwana DIAMOND Platnumz, tafadhali usimjibu huyu kijeba, maana bila wewe hasikiki. Umeona bwana. So hizo ni comment za wadau kuhusiana na kitu ambacho amekiposti Harmonize katika Insta story yake ambayo imetafsiriwa kama ni kijembe kwenda kwa DIAMOND Platnumz. So it is what it is. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.